Ndizo zimekuwa shughuli za wafanyikazi katika hospitali ya kibinafsi ya Consolata, kaunti ya Nyeri, kuunganisha vitanda vipya ili kutafuta nafasi zaidi katika chumba cha kina mama waliojifungua. Kwa kawaida kinachukua wanawake 37, lakini sasa idadi imefikia 54 na idadi inaendelea kuongezeka. Ndio uhalisia na matokeo ya mgomo unaoendelea wa wahudumu wa afya. Hospitali za kibinafsi zimejaa pomoni.
We have recalled our staff who are on leave.
Pauline Wangari alifanyiwa upasuaji. Tofauti na gharama ambayo angelipa katika hospitali za umma, sasa atalazimika kutafuta shilingi 50,000.
Saa juu kulikuwa na mgomo, hatungepata wa kuenda kwingine. Kwa tunatafuta pahali ni karibu na bei si kali.
Ni gharama ambayo imekuwa mzigo mzito kwa wengi. Hadija Athman alijifungua mtoto wake watatu siku 7 zilizopita. Wakati huo gharama ilikuwa shilingi 8,000, lakini hakuwa na pesa wakati huo. Huku akiendelea kukaa hospitalini hadi wa leo, gharama yake imefikia shilingi 14,000.
Shida ni mgomo juu kama kungekuwa kumegoma, singekuja Mathari, ningepatia General.
Milango ya hospitali ya rufaa ya Nyeri bado imefungwa. Ila wanaotakiwa kutoa huduma hiyo wamekuwa barabarani kwa mgomo. Je, hawajali hali ya wagonjwa?
We have bills to pay. Let me say that. Those patients, even when they are at home, it's just the same way when they are in the hospital. Because if you don't have drugs, what are you doing with them?
Patients are sleeping too, others on the floor, and we really don't like this. The conditions we are working within are really bad.
Wauguzi katika kaunti kadhaa wamerejea kazini, lakini kwa siku 8 serikali ya kaunti ya Nyeri bado haijafanikiwa kuwashawishi kurudi kazini.
It is after returning to work station and obeying the court order that then now we will be able to engage them in a discussion.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.